Tukio ambalo litafanyika hapa Marekani nikilishuhudia kwa mara ya kwanza toka nilipofika hapa Marekani nikitokea Tanzania, ni uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwaka huu. Nimekuwa nikishuhudia kampeni mbalimbali ambazo zikifanyika toka mwaka jana kupitia vyombo vya habari mbalimbali hapa nchini Marekani. Lakini kitu ambacho kinanipa nafasi ya kutengeneza hii video ni namna ambavyo kampeni zinavyofanyika huku Marekani. Na sasa nitakuonyesha miongoni mwa mambo ambayo nimekuwa nikiyashuhudia toka mchakato huu uanze. Kwanza hapa nimekamata barua. Hii ni barua ambayo ilitumwa jana, ilikuwa na maneno ya Kiingereza ambayo imeandikwa your power, kwamba nguvu yako ni kwa ajili ya kushiriki tukio hili la upigaji wa kura yako. Sasa imeandikwa hapa ujumbe kwa lugha ya Kiingereza ambao unasema the November election is crucial, yani uchaguzi wa mwezi wa 11 ni wa muhimu sana, ndivyo ilivyoandikwa hivi. Lakini pia ikieleza umuhimu wa kuweza kupiga kura kama unavyosema, kupiga kura kama unavyoona hayo maandishi ambayo yameeleza kwamba pledge to vote early, avoid long lines on election day, please tell 5 friends. Kwa hiyo ujumbe unaeleza kwamba ili kuepuka kuwa na mlolongo wa foleni ama kuepuka kero ya kuwa na foleni siku ya kupiga kura, basi tafadhali wataarifu watu wengine ili uweze kushiriki mapema swala zima la kutoa taarifa kuhusiana ama kupata taarifa kuhusiana na uchaguzi ambao utafanyika. Na kuna namba ya kuipigia simu hapo ambayo hiyo mnaiona, lakini pia ameandika your vote is your voice, your power, take care. Alafu ameandika jina lake pale na anajiita kwamba yeye ni mtu wa kujitolea kwa ajili ya kuwashawishi watu waweze kupiga kura. Sasa huu ni ujumbe ambao umekuwa ukitumwa katika masanduku ya barua katika kaya mbalimbali ya manyumba mbalimbali za makazi, katika masanduku ya barua ambayo yako kwenye makazi ya watu. Lakini pia kabla ya hapo nimeshuhudia barua ambazo zimekuwa zikiwashawishi watu pia, barua hizo zinatoka serikalini kwa ajili ya kushiriki kupiga kura. Sasa kilichonivutia zaidi baada ya leo kutoka hapa mlangoni, nimekutana na hili tangazo. Ni barua makini kabisa hii. Utaona hapa ina jina hili la mgombea ambaye ni constable, kwa maana ya ni askari ambaye naye anashiriki kuweza kupigiwa kura ama miongoni mwa wapigiwa kura katika tunaweza kusema tarafa au kata. Hii ni Fort Bend County, ni kata ama tarafa. Kwa hiyo kama nitakuwa nimekosea basi naweza kunisahihisha. Hii kadi ni ya mwanamama ambaye yeye ameeleza kwamba yeye ni nani kwa maana ya wasifu wake, na yeye alikuwa ni mstaafu kwa maana ya veterani wa jeshi la anga la Marekani. Kwa hiyo yeye vipaumbele vyake ameeleza hapa masuala ya kukabiliana na mafuriko, lakini pia uondoshaji wa foleni za barabarani, lakini pia kujaribu kuangalia masuala ya kukua kwa uchumi. Mwanamama huyo, hii ni kadi yake ambayo ni ya kampeni na unamuona hapa, na hii kadi ukiiangalia tayari ina tovuti yake hapo ambayo inaitwa hopeforcommissioner.com. Ni kwamba makamishna pia huku Marekani wanapigiwa kura, kwa hiyo hawateuliwi, wanapigia kura. Kwa hiyo naweza akawa ni kamishna wa county kwa maana ya tarafa ama kata. Hiyo ni kadi ya kwanza, na kadi ya pili ni hii. Naye ameeleza hapo sifa zake, na unaona website yake, na Na pia hapo kuna tarehe ya kupiga kura, na kwa hiyo taarifa zote ziko hapo. Ukiingia kwenye Facebook, kwenye Instagram, na hapa kuna tovuti ambayo ameiandika kwenye hii kadi yake maalum. Sasa ukifungua hapa, ukija kwenye hili chapisho, inaonyesha jina la chama na wagombea wenyewe wa chama husika, lakini hapo kuna mgombea wa kwanza ambaye atagombea uraisi, na ukiangalia hapo kuna tovuti yake imeandikwa hapo. Lakini pia ukija kwa huyu mgombea mwingine ambaye anagombea useneti, lakini naye pia utaona kuna tovuti yake imeandikwa hapo kwa ajili ya uwakilishi. Naye utaona hapo, lakini huyu naye tena ni seneti wa Texas, naye utaona hapo kuna tovuti yake imeandikwa kwa uzuri kabisa. Lakini pia hapa linaelekeza kwamba uchaguzi utakuwa ni siku ya Jumanne, kwa maana ya Novemba 3 mwaka huu wa 2020, na limeandika eneo letu ambalo tupo kwa maana ni Fort Bend, na kwa ajili ya kupigia kura chama hicho. Kwa hiyo ni chama ambacho kimetoa haya machapisho na yanawekwa kwenye kila mlango wa nyumba. Kwa hiyo ukija huku nyuma pia kuna haya maelezo ya hawa majaji. Kwa hiyo wameeleza sifa zao hapo. Kwa hiyo hawa ni majaji ambao wanaomba nafasi kwa ajili ya nafasi ya jaji mkuu wa jimbo la Texas. Kwa hiyo wameeleza hapo sifa zao na uzoefu wao wa kazi. Lakini ukiangalia kila mmoja kuna tovuti yake imewekwa hapo. Kwa hiyo unaingia kwenye tovuti, lakini pia hii ni tovuti ya chama husika iko hapo na namba za simu. Kwa hiyo kila kitu kimewekwa hapo. Na utaona pia hapa kuna hizi picha za hawa na wenyewe wamewekwa hapo, ambalo limesambazwa kila nyumba. Na mimi nimefungua mlango tu nakutana nalo. Kwa hiyo hapo wanaelezea sera zao, hapo unasoma sera za chama husika. Hilo tangazo linajaribu kuelezea namna ambavyo unaweza kushiriki kuweza kupiga kura. Kwa mfano ameandika siku ya mwisho ya kujisajili itakuwa ni Jumatatu ya Oktoba 5. Lakini pia unaweza kupiga kura yako mapema, itakuwa ni siku ya Jumanne Oktoba 13 mpaka Ijumaa Oktoba 30.